Utachipuka tena. So mimi nikisimama hapa, overseer wetu Bishop, ni shukran sana vile mmoja wetu amekuwa hapa, kwamba saa ingine unaweza enda kanisani na mahubiri inatolewa na unajiona wewe mwenyewe. Ukiketi pale ukiona ule mhubiri, vile nilikuwa nasikia Joel akizungumza hapa, tunajiona wenyewe pahali tumetoka, pahali tupo, na pia tunaweza ona pahali tunaenda. And I think we are on the right track. Mheshimiwa Oburu huyu ukimwona mikono yake hii na ujasiri yake na vile Bishop amesema na ile miaka na vitu amepitia, anaweza kutupotosha kweli? Si atatuongoza kwa njia ambayo ni ya masilahi kwa Wakenya? Yeye hawezi kujiongoza kwa masilahi yake peke yake, kwa sababu ni kitu gani hajaona, lakini amejitolea pale ili atuweke pamoja. Na mimi nina amani kwamba hii maombi ambayo Bishop umeenda kwa magoti ukaomba hapa leo haitaenda bure. Tuseme wote amen. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Na Bishop, vile umesema, tukiwa kule kwenye mkutano hatutasahau, bado tuko tu, utatuita pia tu sisi tena tuendelee kusaidiana kwa ile kazi ya Mungu ambayo ulikuwa umesema. And I hope Gladys Wanga wenda utaongoza hiyo squad tukirudi hapa tena kwa ile mambo ambayo Bishop ametuambia. Orio muno Bishop, na saya hulinde.
Asante sana. Mimi nitaongoza kwa sababu tutachipuka tena. Hata kama hatuna mambo sahihi, tutachipuka na tutakuja, tutarudi. Wacha nimwalike Secretary General wetu Catherine Omanyo, Women Rep wa Busia. Karibu.
Wow. Shalom miracle. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Bishop, I'm so proud of you. Yaani leo Mungu amesema lazima tuje hapa, tungependa, hatungependa. The message was timely and I'm so